Ikiwa hakuna hata dalili ya ndoa kama suala hii aliyouliza mwanzo, hii hakuna hata dalili ya kuoa, maanake mtu kazini tu yule harithi wala hantasib na yule baba, ushafahamu. Lakini kumfanyia hisani ndiyo inavyotakiwa kumfanyia hisani, kwa sababu ishatokea bahati mbaya kama hiyo, unafahamu Mwenyezi Mungu atunsuru, lazima umtazame umwangalie yule mtoto, lakini hawezi kuntasib na wewe, anantasib na mamake.
Lakini kisheria haipo
Naam, haipo harithi wala hantasib na wewe.
kisheria haipo.
Kama wewe jina lako Muhammad, yeye jina lake Salim, au jina lake yeye jina lake Ali, wewe jina lako Salim, mfano, unafahamu, basi hantasib, hasemi Ali bin Salim. Mamake ikiwa Aisha, atasema, ataambiwa kama huyu ni Salim bin Aisha. Kwa sababu jambo la ya pamoja na kuwa inatakiwa stara na nini na nini, lakini maulama hili suala ni refu sana, kusema kweli, suala ni refu sana mpaka ikiwa itaka kustiriwa. Baadhi ya maulama wengi wanasema hana nasab, antasib na mamake tu, na wengine wanasema kwa kuficha ili jambo Salim bin Abdullah, Salim bin Abdullah kama kitu kama, lakini hii ni mbali kidogo, lakini hasa inatakiwa antasib na mamake.
Alafu huyo mtoto wenyewe uliozaliwa kwa nje ya ndoa, yani mama ni Mkristo, wewe uliomzalisha ni Muislamu, je, anafaa vile vile?
Kuna ndoa hamna ndoa, zina ni vile vile sawa sawa.
Hakuna ndoa.
Sisi tunazungumzia watoto waliokuwa wamezaliwa ndani ya ndoa, yapo ikawa ndoa ile fasid, kuna ndoa batil, kuna ndoa fasid, unafahamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwaladu lilfirash, kitu kidogo tu kikija basi anantasib naye. Sasa madhala mtu kazini na mwanamke, unafahamu, halafu akamwoa, yapo ikawa ndoa ile ni fasid, lakini si kuna ashara ya ndoa. Ukipata watoto pale, wale wanarithi na wanantasib na jina ya baba yao. Na ile mambo ya siri tena na mahisabu ya